Assalamu alaikum vipenzi, habari za muda huu, mmelalaje? Mmeamkaje? Haya vipenzi vyangu, wakazi wote wa Dar es Salaam, wakazi wote wa Dar es Salaam, mtu asije akaniambia maswala tena hapo, mimi niko Zanzibar nitapataje mzigo? Nitamchamba mpaka makende yatoke. Nasema kabisa, nitamchamba mpaka makende yatoke, ama kisimi kitoke, ama hayo mashavu ya kuma yatoke. Nazungumza hii mada kwa ufasaha, watoto wanielewe. Vipenzi vyangu wa Dar es Salaam, basi mtu ajaanze kuniuliza maswala hapa chini kwenye comment, nitamchamba. Wakazi wote wa Dar es Salaam, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia, akituweka na uhai na uzima, kila siku ya Ijumaa, kuanzia Ijumaa inayokuja, tuachane na hii, kuanzia Ijumaa inayokuja, kila siku ya Ijumaa nitakuwa nafanya mikate ya mayai midogo midogo, mkate mmoja wa mayai shilingi 5,000, delivery popote ulipo 3,000, popote ulipo delivery shilingi 3,000 tu. Nitakuwa nauza mikate ya mayai, nitakuwa naingia online. Watu wote watakuwa wanakuja online, wanaingia kwenye live yangu, wataweka oda zao. Wanaohitaji mikate ya mayai, wapenzi wa mikate ya mayai, mkate mmoja shilingi 5,000 kwa wakazi wa Dar es Salaam. Popote ulipo na kuletea mkate wa mayai. Mkate ile midogo midogo ndo nataka nianze kufanya biashara yangu hiyo ya mikate ya mayai. Kama mtu anahitaji mkate wa mayai atakuwa anaweka oda kwangu kila siku ya wikiendi, kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndo siku ambazo nafanya mikate ya mayai. Ukitaka mkate wa mayai eka oda yako kabisa. Ikifika siku ya Ijumaa unapata mzigo wako. Maana siku za wiki ndo watu kupumzika nyumbani, kula vyakula vizuri vizuri, sio mikate ya mayai tu. Hata ukitaka sambusa, ukitaka katlesi, ukitaka meat cake, ukitaka egg chop, ukitaka katlesi, yani yale mambo ya udambu udambu, mambo ya mchapko, mambo ya mchapko yote hapa ndio yanapopatikana. Kutana na mimi Chief Kuka Mauzinde, mtoto kimchini mjini, na mambo yangu ya kimchini mchini na mapishi yangu ya kimchini mchini na kende zangu za kimchini mchini, maana waiba kende hawajazipata bado. Wewe uogopi? Mimi nawaambia wana haja ya kuhangaika huko kwa kata watoto watu makende, waje kwangu nawapa bure, waje wayachukue hizi kende kwangu, waje bure, sitaki shimia ya waniguse tu bega. Maana na mimi siku nataka nitembee kibega kibega bibi. Niguswe bega bibi, kende ziondoke, maana zinanipa mzigo, zinanipa shughuli, na mimi shughuli sitaki bibi. Aka matako ni abebe, tumbo nilibebe, kende pia nzibebe na waje wazitoe huko. Jamani, kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili insha Allah nitakuwa napika mikate ya mayai. Mkate wa mayai mdogo shilingi 5,000 mmoja kwa wakazi wa Dar es Salaam tu, popote ulipo, delivery popote ulipo shilingi 3,000 na mkate mmoja shilingi 5,000. Tumeelewana? Sitaki maswala tena, mtu atakuja mau hivi, nitakuchamba mpaka ya makende yaning'inie yawe kama ile kengele ya skuli. Maanake kuna watu wampenda kuuliza maswali, mtu namfahamisha vizuri kwa ufasaha. Mtu atakuja kwenye comment, atakuja kwenye live yako, ataanza kukuuliza mkate shilingi ngapi, mkijiko, nitakuchamba bibi. Mimi sikuguse hata kibega, kichambo tu makende atashuka chini. Hichi kichambo nitakachokupa makende atashuka chini. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeeleweka vipenzi vyangu, na wapenda nyote. Kwa hiyo nafungua mradi huo wa mikate ya mayai kila Jumamosi, Ijumaa na Jumapili utapata mkate wa mayai insha Allah. Mwisho kuweka oda ni siku ya Alhamis. Ijumaa tunaingia makazini. Tunaingia kazini kwa kupika mikate ya mayai na biriani. Biriani pia sijasahau, siku ya Ijumaa vipenzi, biriani shilingi 8,000, delivery yetu iko pale pale shilingi 3,000. Naomba mnitafute mtoto wa kimchini mchini bibi, ukitaka kulinda makende yako, ukitaka kulinda kuma yako, ukitaka kulinda kisimi chako, eka oda yako hapa bibi. Natia na ndumba kabisa kwenye vitu vyangu bibi. Sio kuweka pini. Naeka na ndiumba bibi, ndiumba ndiumba. Lazima tuweke ndumba bibi. Sasa hii kende mara dakika 2 hazipo dada. Yaani tena sasa hivi tena wale waliokuwa hawana nguvu za kiume tena ndo wamepata. Nimeguswa bega.
Ameguswa bega, nakwambia wao simami. Umelala doro bi, umelala uo, umelala uo ubo, umelala uo mtarimbo, umelala doro. Toka mwanzo tu mtu hadisi basi tena anatafuta sababu, kaniibia ubo wangu, kaniibia kende zangu, na waje wachukue ya kwangu bure, sitaki hata mia yao. Waje waniguse tu ili bega, shoga yangu hizi kende zitoke, zinanipa mzigo, maana nina matako, nina tumbo na ya makende pia aka, waje wachukue tu wenyewe. Yana ninginia kama kengele ya skuli ya recess ile unaijua? Waje tu wachukue wenyewe. Kwa hiyo vipenzi vyangu, ukihitaji mikate ya mayai weka oda yako hapa. Mikate ile midogo midogo, mmoja shilingi 5,000. Karibuni sana vipenzi vyangu. Haya, kuna watu watasema oh, Mau hajaweka namba za simu, tutampataje? Sisi tunataka mikate, tunataka biriani. Ukihitaji kitu chochote, tembelea kwenye peji yangu, nitafute DM, nitumie message, tutapeana namba. Siweki namba yangu hapa nikaja watu wakanisumbua. Kuna watoto siku hizi vijana wahuni, ukiweka namba yako tu wanakuja wanaanza kukupigia simu saa 6 ya usiku, saa 10 ya usiku, umelala umechoka, mtu umepumzika na makazi, basi mtu ataanza kukupiga masimu, alafu ukimpokea hakwambia hata vitu vya maana. Kwa hiyo sitoi namba vipenzi, eh? Ukihitaji kitu chochote ingia kwenye DM yangu, nitafute private, hapo ndo tutapeana namba. Ehe, baki naangalia mtu gani wa kumpa namba yangu. Sio kila mtu akapata namba yangu. Mtoto wa kimchini mchini namba yake iende bure bure aka. Ha. Mtoto wa kimchini mchini, makende yangu ya kimchini mchini, ubo wa kimchini mchini. Nashangaa watu hawana wanahangaika kwa kutafuta mbona makende. Si waje kwangu mimi nawapa bure. Wanashika watoto watu mabega hawana lolote. Waje hapa. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumeelewa na vipenzi, eh? Ukihitaji kitu chochote kutoka kwangu nitafute DM yangu nikupe mzigo wako.